Amina, habari ya uzima.
Njema kabisa. Hongera kwanza kwa kushiriki ibada ya siku ya leo.
Asante sana, hongereni na nyie pia kwa sababu na nyie mnashiriki.
Asante sana. Kitu gani hasa ambacho kimekuvuta kushiriki ibada hii?
Kitu kilichonivuta kwanza kabisa ile kwaya yenyewe inaitwa The Voice of Victory, ni sauti ya ushindi. Na sisi watumishi lazima tuishi katika sauti ya ushindi. Ndio.
Kitu gani hasa ambacho unategemea sasa kukipata katika usiku wa leo?
Mimi ninachotegemea hasa ni watu kufunguliwa, watu kumuona Mungu, ndio kitu ambacho nakitegemea siku zote, kwa sababu hii ni huduma kama ambavyo huduma zingine za mahubiri na kichungaji ni huduma kama huduma zingine.
Nafasi sasa ya wachungaji katika kusapoti huduma hizi, tumeona namna ambavyo VC wamekuja na tunategemea kuona kwaya nyingine kutoka kwenye makanisa mengine. Nafasi ya wachungaji iko wapi katika kusapoti hili?
Wachungaji baadhi ya madhehebu kidogo wamekuwa wazito, wanaona huduma hii kama vile ni sehemu ndogo sana ya ibada. Ndio maana unaweza kukuta sehemu zingine labda mtu anapewa dakika 3 anaambiwa asifu na kuabudu. Sasa dakika 3 haitoshi kabisa, lakini sasa kwa baadhi ya watu wengine ambao wamefunuliwa na Bwana wanaelewa kwamba kusifu na kuabudu ni kitu gani, wanaweka ile ibada ya kusifu na kuabudu ya muda mrefu, kwa sababu tunaamini hata kule mbinguni tunasema kwamba huduma itakayobaki ni kusifu na kuabudu tu.
Mungu akubariki sana.
Amina, mbarikiwe na nyie.
Asante sana.
Asante sana.